Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu ukiongea nao ukitoka hapo umechanganyikiwa.
Ndio.
Ni uzao wa nyoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani ukimpa tu sikio ongee naye, baada ya masaa mawili imani yako kwa Mungu inayeyuka. Neema uliopewa inaondoka.
Ndio.
Anakutwisha kitu kizito, roho ya nyoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Inaomfanya mtu agombane na muumba wake. Mwanadamu ana moyo mbaya. Mungu amekuwa bustani, ameigharimia mwenyewe, ameitengeneza mwenyewe, anakuambia uitunze. Nyoka anakuja anakuambia ufunguliwe macho, uwe kama Mungu, uwe kama mmiliki wa bustani, uwe kama yeye.
Yes.
Yaani Mungu angekufungulia macho uone watu wanayokuwazia, ungetamani utembee angani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Ungefunguliwa macho dakika moja uone watu wanavyokuwazia mabaya, ungesema Mungu nitenge na watu nikae pangani, lakini haiwezekani. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikwambia dalili ya kujua mtu ana roho ya nyoka, maneno anayokuambia yanakuwa mzigo moyoni,
Yes. Ndio.
yanakumaliza nguvu zote. Unawe kama unauma, kumbe haumwi. Ni nini? Umekutana na mapandikizi ya nyoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.